BMG pamoja daima.
Nawaelekeza maafisa madini wetu wote nchini, mahali ambako yanachimbwa madini yanayosafirishwa kwa wingi, madini yanayoangukia kwenye makundi ya industrial minerals, yote ambayo hayajasafirishwa kwa muda mrefu kwa sababu mbalimbali za kimiongozo. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 3 mpaka itakapofika tarehe 15 mwezi huu tupate sensa ya madini mangapi, kiasi gani yako kwenye migodi hayajasafirishwa, tuyatengenezee utaratibu wa kikanuni, tuangalie yamekidhi vigezo ili yaanze kupewa vibali, yasafirishwe, watu wafanye biashara. Serikali hii imehakikisha Tanzania inaingia kwenye uchumi wa kati. Haikuwa bahati mbaya, ni kwa sababu iliamua kuhubiri maendeleo ya watu kufanya kazi. Hawa wakina mama hapo wamefanya kazi kubwa, lazima tuwasaidie waweze kufanya biashara. Mama Sara pamoja na wenzako wote wanaochimba kopa, wanaochimba madini mengine, sasa muwe na subira kidogo, tunakamilisha utaratibu. Tarehe 15 tutakuja na mwongozo na utaratibu wa namna gani jambo hili litafanyika ili biashara ianze kufanyika. Hapa watu wanaotakiwa kuajiriwa ni zaidi ya watu 200. Watu 200 wakiajiriwa, unaondoa vibaka mtaani, si ndio jamani? Tunataka Ngara ikifika mahali mtu akidondosha 10,000 akwambie bana, samahani umedondosha 10,000. Sio unadondosha 10,000 mtu anaikanyaga alafu anasubiri uondoke. Anajikuna, anaangalia hivi, haondoi mguu. Ukiondoka basi anachukua anaweka mfukoni. Hapana. Watu wanafika hiyo kwa sababu hawana cha kufanya. Migodi hii ikifunguka, fursa zitatokea. Baadaye tutamdai mkurugenzi na yeye atutengenezee barabara ya kuja kwenye mgodi. Nimefurahi, nimeambiwa lile daraja walitengeneza wachimbaji wenyewe, si ndio? Nayo ni heshima. Na wewe mkurugenzi, jinyime kidogo na TARURA wako, mkwangue ile barabara, gari zije hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wachimbaji wako wasipobadilisha maisha kwenye awamu ya Dr. John Pombe Magufuli, mimi nawaambia kule tuendako watachelewa sana. Tuchangamke, muda ni huu. Muda wa Watanzania wanyonge ni huu. Rais anataka Watanzania wanyonge wainuke. Kule Mererani mlikuwa mnaona ni wageni walikuwa wanachimba madini ya Tanzanite. Leo mabilionea wa Tanzania wametokea. Mawe makubwa yameanza kuonekana baada ya ukuta kujengwa. Dhahabu nyingi zilikuwa zinatoroshwa zinapelekwa nje ya nchi. Leo dhahabu hazipelekwi, mapato yamepanda. Sekta imekuwa. Tulikuwa tunakusanya hatufiki bilioni 200 kwa mwaka nchi nzima ya madini. Leo tunakusanya zaidi ya bilioni 520. Kwa sababu Magufuli amefanya kazi yake kubwa. Niwaombe Watanzania sasa tuungane tufanye kazi. Na wewe mama jiandae, zungumza na hao benki yako, mchimbe huu mgodi kisasa. Mwenyekiti ameeleza hapa namna unavyochimba ule mgodi, utachimba baada ya muda utaanguka. Uchimbe kisasa, uwe na mabenchi, watu wapite vizuri. Hapa ni Ngara mjini.
Kauli iliyotolewa leo na Waziri wa Madini nimeipokea kwa furaha kubwa sana, na ninaamini kwamba sasa ndoto zangu zinaenda kutimia. Maana ndoto zangu mimi ni kuona vijana wake kwa waume wakiwa wana hali nzuri na wamepata ajira, na vile vile mimi pia nipate uchumi na niweze kulipa kodi. Ninasikia uchungu mkubwa sana nikiona wengine wanalipa kodi, mimi nisiwezi nisichangie pato la taifa katika nchi yangu. Changamoto iliyokuwepo zamani, iliyokuwepo hapa kwetu siku ilikuwa ni vyombo vya kufanyia kazi vya kisasa. Lakini nimeshaongea na mkurugenzi wa CRDB kanda ya Ziwa, yuko tayari kunipokea nifanye kazi, na alikuwa anasubiri tu wizara iweze kututolea export permit ya kuweza kusafirisha madini yetu haya manganese. Sisi tulichokuwa tunakihitaji sana katika uchimbaji wetu sasa kwa kipindi hiki sasa hivi ni kuruhusiwa kupata export permit tu ya madini haya ya manganese, kwa sababu hata wenzetu Zambia, South Africa, Australia bado wanayauza kama yalivyo yakiwa mbare. Kwa hiyo sisi hiyo sheria ikitolewa kwetu sisi tayari tunakuwa tumeshafaulu kibiashara kwenye soko la dunia, kwa sababu soko la dunia lote wanauza manganese ikiwa mbale. Kwa sasa hivi tuna akiba ya tani 2000 ambazo tayari ziko vizuri na zilizoharibika ni 1500, lakini sisi tuna uwezo wa kuchimba tani 20,000 kwa mwezi tukisha kuwa na vifaa vya kisasa, na oda hiyo nafikiri tutaenda kuifunga kwa kipindi tunachokwenda.
Katika wanawake wengi niliowatembelea kwenye migodi, Sara ni mmojawapo wa wakina mama wanaofanya kazi kubwa sana. Na sisi wanaume ni vigumu sana kumsifia mke, hasa kama sio mke wako. Lakini mimi nataka nieleze, nimetembea migodi mingi. Kukuta mwanamama anayefanya kazi, kwanza anaifahamu, lakini pili anaipenda, na tatu inamuuma akiona inakwama. Mama huyu ni kielelezo cha uwezo wa wanawake kwenye kutafuta uchumi.